Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina langu naitwa Witness David. Makazi napokaa nakaa Mbagala rangi tatu kule Mbande. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwanza kabisa kwa jinsi alivyonifungua. Ni mengi, ni safari ndefu Mungu nilipopita. Yaani nikisema nianze mwanzo, lakini tu nitasema kwa ufupi ni kifungo gani ambacho Mungu amenitoa. Shalom. Nakumbuka mimi niliolewa mwaka 2007. Lakini katika kuolewa kwangu kulikuwa na upinzani, ndugu waligawanyika. Mjomba wangu akawa anaunga mkono niolewe, ndugu zangu wengine wakawa wanakataa. Kwa hiyo mimi nikasimama na mjomba, namshukuru Mungu nikafunga ndoa. Lakini neno alilolitamka ndugu zangu alisema hivi, tunampa mwaka mmoja, hiyo ndoa itakuwa imekwisha. Na we mjomba uliyekubali kuchukua hivyo vihela vyako ndo utakapoaibika. Kwa hiyo mjomba akaniambia neno moja, naomba usiniaibishe. Nikasema sitakuaibisha. Lakini nilivyoingia kwenye ndoa, uzazi ukawa unasumbua. Nikapita kwa waganga, nikaona jibu hakuna. Nikasema lakini mbona wengine wanaenda wanaombewa wanapata miujiza. Kwa hiyo na mimi nikaingia, nikasema namtazama Yesu. Kwa hiyo nikaanzia hapo safari. Shalom. Kwa hiyo ni kweli nilijifunza, yule mlezi wangu alinifundisha kuomba. Nikasimama ipo, ni kipindi kirefu siwezi nikasema nilipopitia, lakini uzao nikafunguliwa, nikaanza kupata watoto. Lakini kikabaki kifungo kimoja ambacho sasa kilikuwa ni tatizo. Hicho kifungo kilianza siku ya harusi yangu. Yaani tunaenda kufunga harusi, wameshachukua mahali. Mume wangu akabadilika, sio yule ambaye nilikuwa ninampenda, nimekubali kuolewa naye. Nikimwangalia namuona mzee. Siku ya harusi tunafunga harusi, mimi nimenuna. Naona nafunga harusi na mzee. Nimefika nyumbani nimevua shela. Yaani namwangalia nasema hivi wewe ndio umenioa? Ananiangalia anashangaa. Kwa hiyo tangu 2007 mwezi wa 7 nikatembea na safari nikimwangalia mume wangu simpendi, najuta, namuona ni mzee. Nikiwaangalia wanaume wengine ndio naona kama vile wale ndio wangenioa. Ila sasa siwezi nikatoka kwa sababu nimeshaambiwa kwamba usiniaibishe. Kwa hiyo nikakazana, nasema Mungu nishike, Mungu nisaidie. Hiyo safari nimetembea nayo. Ila nikisema hivi, huyu mtoto akikua naachika, mimi naondoka. Ila nikijiandaa kuachika, mimba nyingine. Safari inaendelea. Shalom kanisa. Nikafikisha watoto sasa wanne, nikasema ndo wanatosha, wanatosha. Sasa si wanatosha, tatizo ndo likawa kubwa. Yaani mume wangu akazidi kuonekana ni mzee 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 mpaka mbele za watu. Watu wananiambia wewe mbona umeolewa na mzee? Basi yale maneno yananiuzi, naona aibu kumtambulisha mume wangu kwa rafiki zangu. Yaani sitaki nisikie rafiki yangu au mfanyakazi mwenzangu anasema nimekutana na mume wako. Yaani akiniambia mimi nasema Mungu wangu ameshaliona lile lizee. Sina sehemu napomposti mume wangu, sina sehemu napotaka nitembee naye. Yaani tu natembea na lile limzigo. Ila sasa huku sina sali, nasema sasa huku nasali, huku simpendi. Yaani nikaa nakazana basi nimpende. Ule mwezi ambao nikisema nampenda mume wangu, yeye ananichukia. Nikisema ngoja nikazane nimpende, yeye ananichukia. Kwa hiyo nimetembea na hiyo safari, nikasema sasa basi tunaachana. Nikaanza kuota ndoto, ananiambia rafiki yake wa karibu ndo mume wangu. Kwa hiyo nimetembea katika safari ngumu sana. Nitakaza miaka miwili, nitashindwa, naanguka kwenye hiyo dhambi ambayo siipendi. Sasa nikasema mimi nataka kuwa Mkristo halisi. Yaani maumivu yangu mimi nataka kuwa Mkristo halisi. Sitaki kuwa Mkristo mwenye michanganyo. Nikitembea miaka miwili lazima ile ya kumchukia inazidi, tamaa inawaka kwa mtu mwingine, nashindwa. Kwa hiyo nikasema nitatembea hivi safari mpaka lini? Mpaka parapanda sasa italia, mimi niko ni wa kusimama na kuanguka. Yesu atarudi siku hiyo ndo mimi nimetoka kuanguka. Mimi nitafanyaje ili tatizo liondoke? Na wale kanisani nakoenda wananiamini, yani wananipa vioni, wakiniangalia hamna anaweza akagundua lile tatizo. Shalom kanisa. Kwa hiyo mimi nikaa natamani nikutane na mtumishi ambaye atagundua lile tatizo langu na aliondoe. Ni nani sasa? Kwa hiyo kwenye safari yangu nikaa nawasiliana na rafiki yangu mmoja yuko Mbeya, na yeye nilimpata kwenye mtandao baada ya kuona lile ni mzigo silitaki la kuwa Mkristo feki, unasimama unaanguka, unasimama unaanguka. Nikawa nimemshirikisha, tukaa tunaomba naye, yuko Mbeya, tukaenda naye hivyo hivyo.
Baadaye akaniambia, rafiki yangu, wewe una vita nzito na una kitu ndani yako, hautaweza kushinda mpaka uwe kwenye prophetic church. Sasa hiyo prophetic church naitoa wapi? Ndio huko tunaposikia wanasema. Sasa hii kazi nzito sana. Lakini mimi nikasema basi kama rafiki yangu namwamini ameniambia nitafute prophetic church, Mungu mwenyewe ni kusudi lake. Nikasema Mungu, naomba unipeleke sehemu ambayo sitapotea na nitakuwa salama na nitapata nia ya moyo wangu. Kwa hiyo wakaa watu wengi, yani kama vile nimefungulia mlango wa watu kuja kunishuhudia watumishi wao. Lakini watu wanaonishuhudia mimi naogopa. Akawepo dada mmoja wa hapa akaja akaa na ananisimulia, akanipa kitabu fulani. Kile kitabu sikusoma, nikamrudishia, we nisome vile ambavyo nasikia wanasema, chukua. Shalom kanisa. Ila sasa nikaondoka na lile jina, nikafungua kwenye mtandao, kwenye Facebook. Nikawa nafuatilia mafundisho ya mtumishi wa hapa Nabii Sanga, nikaa nafuatilia, nikaona kuna kitu kizuri, kila ninapomfuatilia naona napata kitu kipya. Nikafungua kwenye YouTube. Kwenye YouTube nikaona nabarikiwa. Basi nikawa na shauku ya kwamba huyu nataka nionane naye. Siku hiyo nikachukua hatua za kuja hapa. Sikuweza kuonana naye, ila yule rafiki yangu aliyenileta ndo akaambiwa amuone mtumishi. Nikasema sasa inakuwaje mimi ndo nataka nimuone afu sijaambiwa nimuone? Lakini nikasikia sauti inaniambia huyu ndiye njia ya wewe kufika kule. Basi nikaenda nikamwambia wewe ndo utakayenifikisha kwa mtumishi. Kwa hiyo ukienda usisahau. Na yeye alipofika kule akamwambia kweli nimekuja na mwenzangu anatamani kukuona. Mungu ni wa ajabu. Akamwambia njoo naye kule Kibaha. Siku ya Idi tukapewa appointment ya kwenda Kibaha. Siku hiyo nikafika Kibaha. Sasa nikifika namwambia nini? Yaani mimi namwambia nini? Yaani kwa hiyo mimi swali natamani mtu aondoe tatizo. Ila namwambiaje kwamba mimi naanguka anguka kwenye hii dhambi? Namwambia mme wangu ni mzee. Namwambia simpendi mme wangu, ndo miaka imeshakuwa mingi. Nina watoto wengi. Sasa nasema yani cha kusimulia sina, ila nataka kutuliwa mzigo niwe Mkristo halisi. Kwa hiyo nilivyofika kule, mwenzangu akahudumiwa, akafanyiwa maombi, mimi nikalala. Ile nimelala nikaa nawaza sasa kesho naonana na mtumishi, namwambia nini? Ile usiku nikaona mtumishi amekaa kwenye kiti na mimi nimekaa kwenye kiti. Yule mtumishi alinirahisishia, dadi alinirahisishia. Kwenye ndoto nikaona ananiambia kuna watu hawana utulivu. Kwenye kila wanachokifanya hawana utulivu. Kwenye ndoa hawana utulivu. Kwenye uchumi yani hawana utulivu. Nikashtuka nikamwambia ndio na mimi ndivyo nilivyo baba, sina utulivu. Alafu kwenye ndoto nikashtuka kama nalia. Nikasema tayari nimepata cha kumwambia. Kwa hiyo siku ya Idi nilivyofika siku hiyo, mimi nikamwambia mtumishi mimi sina utulivu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi kwa Jehova wetu. Amen. Mimi sina utulivu, ndivyo wao walivyoniambia. Sicheze na Roho Mtakatifu. Endelea mama.
Basi nikamwambia sina utulivu kwa kila nalolifanya, nikiomba naomba vizuri, naenda nikifika kiwango fulani naharibu maombi. Yaani kwa kila kitu sina utulivu. Akaniangalia akasema nakupa brochures ukazisome zote, ukija kuzimaliza tatizo lako finish. Akafanya hivyo, tatizo lako finish. Sasa na mimi nikashaambiwa ukienda atakachokuambia kipokee hicho hicho. Kwa hiyo na mimi nikaondoka na neno tatizo lako finish. Akaagiza dada mmoja, yule dada akaniletea vitabu 35. Nikaanza kusoma. Yaani ilikuwa kama dozi, kila siku vitatu narudia hivyo hivyo, maana nikivimaliza finish. Kwa hiyo nikimaliza dozi finish. Kwa hiyo nikaa na visoma na visoma kwa bidii. Vilipobaki vitabu kama 8, hiyo Jumapili nikaja hapa, akaniombea, tukaombewa ile ya kugusa moja moja, alafu akatangaza kuna mwaliko Kibaha. Na mimi vitabu nimebakiza 8. Kwa hiyo nikasema ngoja nikazane finish. Kumbe ile nakazana kumaliza vitabu ili liwe finish, na adui akajipanga ili na yeye iwe finish. Mme wangu akapigwa ugonjwa ambao ni wa ajabu, akaanza kutoa choo cha damu. Hivyo hivyo haniambii kwa sababu yani anaogopa ataniambiaje, maana ameshajua mimi na yeye Tunaenda tu ili mradi, yani ni story ndefu, siwezi kusema huko nyuma tulikuwa tunaenda endaje. Lakini sasa ikafika siku ikabidi aniambie, Jumapili, ilikuwa Ijumaa, akaniambia hali imeshakuwa mbaya, kumpeleka hospitali wakamwambia ana vidonda vya tumbo, utumbo umepasuka na damu ana 8. Nikauliza dada, damu 8 mbona mimi nishakutwaga nina 7 na nilijifungua? Akasema mwanaume ana 15, kwa hiyo ikifika 8 ndo yani imepungua sana, nyie mna 12 sijui. Nikasema sawa. Ila hali ikazidi kuwa mbaya mbaya, hainuki. Nikiingia chumbani nakuta harufu mbaya. Hii harufu ya nini? Mwenzangu akaniambia uwaga hiyo sijui ni harufu ya mauti, uwaga si mtu akitaka kufa kuna harufu fulani. Yaani nikaanza kuchanganyikiwa. Kilichonichanganya zaidi hiyo Ijumaa na Jumamosi na kuamkia Jumapili, nikawa nasikia sauti zinaniambia tunamuua, tunamuua ubaki mjane. Yaani lazima zamu ubaki mjane. Si umekataa kazi yetu, si tunamuua. Wewe huyu sio mume wako, ananionyesha yule rafiki yake. Huyo ndo mume wako. Nikasema mimi siwezi nikakubali. Sasa hao watoto nitawapeleka wapi?
Hapo unasikia sauti na kusemesha.
Nasikia sauti zinaniambia tunamuua, unabaki mjane. Huyu sio mume wako, utachukuliwa na yule ndo tumekuchagulia. Sasa mmenichagulia yule ni nani mpaka awe mume wangu? Yaani nikaa nahangaika na zile sauti. Jumapili nikaja hapa. Nilivyokuja nikaombewa. Alafu baada ya kuombewa wakatugawia yale matunda. Yale matunda tulivyogawiwa, nikasema sasa, nikasikia sauti inaniambiaje, hili tunda usile, nenda nalo nyumbani ukampe mume wako. Kama Hawa alipeleka tunda kwa Adamu ikaleta mauti, na wewe hili tunda ukilipeleka kwa imani, badala ya mauti litaleta uzima. Kwa hiyo nikachukua lile epo nikaenda nalo nyumbani, nikamkuta ndo hali imekuwa mbaya, anafurumia na hema, jasho linamtoka. Namuuliza, ananiambia roho inakimbia. Kugusa nilikuwa naona mapigo ya moyo yanaenda kasi. Mimi nikajitwisha ujasiri, nikamwambia wewe tulia, umepigwa kipapai hicho kinatoka bwana. Nikachukua kisu nikakata vipande vitatu. Yaani nikasema hapa mimi nafanya tendo la imani. Haya matunda sijui tunapewa ya nini. Lakini kwa sasa nishaambiwa ni tunda ili mimi ni Hawa napeleka uzima kwa Adamu. Nafanya hivyo hivyo, nikamkatia vipande vitatu kwa ishara ya Utatu Mtakatifu. Nikamwambia kula. Nikamsimamia akamwambia jitahidi kula kula, akamaliza. Akili sijui ni sauti ndani kaniambia kwamba hivyo vingine wagawie na watoto wote kufukuza mauti. Nikafanya hivyo hivyo, na aliyelala nikamwambia mwamshe, maana Mbagala ni mbali, kufika ni kwenye saa 4 hivi. Nikamamsha na huyo aliyelala akaamka, wote wakala, tukamaliza. Nikasema asante Mungu na kushukuru. Nasikia mtu bafuni anamwaga maji. Sasa huyo aliyekuwa anafurumia akaamka. Kuingia namkuta ni yeye, kapata nguvu, kaamka hiyo, kaenda kuoga, karudishiwa afya. Ananiambia mimi ni mzima.
Haleluya, kanisa mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Jehova wetu. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda huu ni mtamu sana. Endelea mama.
Kwa hiyo kuanzia ile Jumapili nilivyomaliza kuombewa na nikapeleka lile tunda, zile sauti sikuzisikia tena. Na Jumatatu akainuka akapata nguvu, akaenda mpaka kule kazini kwao, kuna vitu alikuwa anafuata afa akarudi. Jumanne akapata tena nguvu, nikaona kachangamka, yani kainuka. Nikafurahi, nikasema Mungu asante. Jumatano sasa, Jumatano, Jumanne, mimi Jumatano ndo nikaondoka nikaenda wapi? Kibaha. Ila nilivyoenda Kibaha, nilienda na maombi yangu. Ombi langu la kwanza, Mungu naomba unifanye Mkristo halisi. Yaani hilo ndo lilikuwa haja yangu. Nikija kutoka huku, Mungu nifanye Mkristo halisi. Sitaki Ukristo wa kusimama na kuanguka. Jambo la pili, unipe ndoa yangu halisi. Yaani mume wangu awe mume halisi, kama sio mume wangu Mungu kidhihirike hapa huko nakoenda. Kwa hiyo nikawa nimebeba na picha ya yule mwingine ambaye naambiwa huyu ndo mume wako. Nikasema hii naenda nao mpaka kwa mtumishi nimuulize, mimi kituko ninachokutana nacho ni hiki, nisaidie, kuna tatizo gani hapa? Yaani tumeanza siku ya Jumatano, Alhamisi usiku. Kwanza Alhamisi ile mchana kuna soma alifundisha likanigusa. Akafundisha kwamba unapoona unaanguka na unasimama kumtafuta Yesu, hicho ni kipimo chako cha kwamba unampenda Yesu. Kwa hiyo nikatiwa nguvu, kumbe mimi ni bado nampenda Yesu, na nikafurahi, nikasema kumbe Mungu anajua. Kuna Fundisha aliyoyatoa yakaa, yani yananihusu mimi, machozi yako. Yani nikaona ameniona mimi nalia kwa sababu sitaki kuwa mimi wa kusimama na kuanguka. Sitaki kuwa mtu mwenye asiyeeleweka mbele za Kristo. Kwa hiyo mimi nikafurahi kwamba nimeonekana mbele za Yesu. Ilivyofika usiku akasema ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Kabla hajaanza kuile kupita, wengine wakapitiwa. Ghafla akaja mbele yangu. Alipofika mbele yangu akaniangalia mara ya kwanza, akaniangalia mara ya pili, mimi macho yakapoteza mwelekeo, uwezo wa kumwangalia sina. Akanikazia macho akasema inua macho, siwezi. Baada ya hapo akasema kuna tatizo, wakaanza kuniombea, nikafunguliwa. Kumbe kulikuwa na roho mbaya, zile roho zilikuwa zinanitesa, zinataka mimi nisikae kwenye ndoa, niende kufanya kazi ya ukahaba. Kwa hiyo zikasema huyo tunamtaka akafanye kazi yetu ya ukahaba, kwa nini nyie mnafungua na hatukutaka afike huku? Kwa hiyo nikafunguliwa, nikamshukuru Mungu nimefunguliwa. Na kwa sababu mzigo wangu mimi nilikuwa najua mimi ni mtoto wa kwanza katika watoto wote wa kwangu na ndugu zangu. Kwa hiyo nikisimama mimi nasema Mungu nataka nisimame na wengine wafunguliwe. Kumbe nilikuwa nafungwa mimi ili na wale wasifunguliwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikafunguliwa, nikawekwa huru, nikapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu hapo nikawa na amani, nikafunguliwa.
Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Do you think you can stay in this body? Unafanya kwenye mwili. What is your work in this body? Unafanya kwenye mwili? Ehe.
Anatakiwa
Anataka nini? Kulisi nini? Eh? Kulisi nini?
ukahaba.
Eh?
Ukahaba.
Kulisi ukahaba? Eh? Eh? Kwa hiyo akilisi ukahaba unafaidika nini? Kwa hata kama kahaba. Eh? Kwani hajaolewa yeye?
Ameolewa.
Eh? Kwa maana kale kahaba na kati kaolewa?
Tumeshamtesa sana.
Eh?
Tunamtesa.
Unafanyaje?
Tunamtesa.
Kwenye nini?
Kwa hiyo ndoa yake yenyewe tunamtesa.
You see. You. Eh? Nini?
Kwenye ndoa yake yenyewe tunamtesa.
Wewe nini?
Kwenye ndoa yake yenyewe tunamtesa.
Kwenye ndoa yake? Unamtesaje? Eh?
Anapata tabu sana.
Afanyaje?
Anapata tabu sana.
Kwenye nini?
Kwenye hiyo ndoa yake.
Ndoa yake. Afanyaje?
Anapata tabu sana.
Sasa kwa nini nataka wewe kahaba?
Yeye kwa nini aolewe?
Eh?
Kwa nini aolewe?
Kwa muitakaje?
Kwa nini aolewe sasa? Aolewe kama nani? Kwani mama yake aliolewa?
Mama yake kuolewa?
Baba yake aliolewa?
Eh?
Alimua babake, alimzalisha tena.
Baba yake mzalisha tu.
Haolewi.
Eh?
Haolewi, tulisha hapa.
Nani huyu?
Huyu tunamhangaisha mpaka atoke.
Eh? Mnafanyaje?
Tutamhangaisha mpaka atoke.
Mnamhangaisha?
Ah.
Ah, mnapata faida gani mkimhangaisha? Eh?
Faida hatupati.
Eh?
Faida hatupati, ila tu achukue na mkoba.
Ila achukue nini?
Mkoba ya ukahaba.
Mikoba nini? Ya ukahaba. Ila unafanyaje?
Tumtumie tu.
Eh?
Tumtumie.
Kwa sasa atafanyaje kazi ya ukahaba, atafanyaje sasa?
Anafaa sana huyu.
Eh?
Anafaa sana.
Atakuwa anafanyaje sasa? Mara kumfundishaje ukahaba, afanyaje ukahaba? Eh? Hivi ukahaba unafanyaje ukahaba? Eh?
Akubali tu ukahaba wetu.
Akubali nini? Ukahaba wewe.
Kila kitu tutampa. Bila hivyo kila anachofanya tunaharibu.
Unafanyaje?
Kila anachofanya tutaharibu.
Kwani anafanya kazi gani? Eh?
Mwalimu yeye amejaribu kazi sana, mshahara tunakula tu.
Mnafanyaje?
Tunakula mshahara tu.
Mnakulaje?
Hatajua tu hela haionekani.
Eh.
Tapotea tu, atapewa hela na mume wake. Tena tunamkomesha hii na mume wake. Hela ya mume wake anampa. Na yenyewe hajui inaendaje.
Eh. Eh.
Basi mume wake hampendi tena.
Mm.
Yeye mwenyewe ndo anatamani atoke nje aende tena.
Eh.
Na ndo mpaka tumeshampa bwana sasa hivi.
Nani huyu?
Huyu huyu.
He, mwingine? Sasa nyinyi mnampaje bwana kati ni mke wa mtu?
Nataka atoke, achike tu.
Eh?
Na bahati tulipompa tu yule bwana akakimbilia kanisani kwako.
Mwingine?
Tangu alipokimbia kanisani kwako tumepata tabu.
Ah? Kwa nyinyi mnampa mpaka mke wa mtu bwana mwingine?
Tulimpa bwana naye akachukia, hataki, hataki, shida hataki.
Hataki.
Angekubali tu sisi tusingekuwa na shida.
Eh?
Yaani tulipompa yule bwana akakimbilia kanisani kwako, ndio tu tunapata tabu mpaka sasa hivi.
Kwani kanisani kuna nini?
Oh.
Ulimgusa.
Eh?
Ulimgusa.
Nilipomgusa
Tangu hapo nguvu zetu zikapoa.
nguvu zenu?
Zikapoa, maana tulitaka yule bwana alikuwa ameshamshika akili. Ilikuwa ndo sasa yani ndo anamwacha yule mwanaume.
Mambo mpanda moto, pamba moto.
Yani akili ilikuwa iko hivi.
Mteteto. Waume za watu mnasikia jamani? Anasema akili fanyeje? Imepamba moto. Hiyo kazi ya ukahaba anaifanyeje?
Hatusemi.
Eh?
Hatusemi kwa kweli.
Amfanyeje?
Hatutaki kusema.
Ambaye kusema, okay, leave this man, leave this woman. Leave. See the way she fall down.
Ona alivyoanguka.
It may look they are out,
Ni kana kwamba wameshatoka, lakini hawajatoka, wamejificha.
but they broke. Do you get it? If you see demon falling down and doing like this, don't expect they are out.
Ukiona pepo ameanguka akakunja miguu hivi, usitarajie kwamba ametoka.
No, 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 no. They block like this. When they block, this thing bring power.
Wakikunja miguu wanavuta nguvu.
Like this. This bring power.
Wanavuta nguvu.
Leave her.
Sio kirahisi.
You lady, you, spiritual husband. Spiritual husband in the night. You. Ah, much. Spiritual husband.
Mtoto umeisha jamani.
Power is still working. The queue there.
Wekeni mstari.
The queue there. Make sure you clean it. Yeah, deliver it.
Testimony continues.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikafunguliwa, nikawekwa huru, nikapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu hapo nikawa na amani, nikafunguliwa. Kwa kurudishiwa mume wangu halisi ikawa hivi. Baada ya kutoka huko tukaendelea na safari na mume wangu. Sasa nikaa najiuliza hapa inakuwaje? Huyu ndo yule niliyekuwa namuona mzee. Huku mimi nimefunguliwa. Lakini yule si ndo nilikuwa namuona mzee huyu. Sasa ile hali ya uzee ikirudia inakuwaje? Yaani nina maswali sasa itakuwaje hapa? Lakini nikasema hapana, ngoja nitulie. Kwa sababu baada ya kuombewa ile tumeenda kulala, niliona kitanda cheupe kinashuka, kimetandikwa kitanda kizuri cheupe kama kinatoka juu kinashuka, kina mashuka kimetandikwa cheupe, kikaja mbele yangu. Kile kitanda kilivyokuja mbele yangu nikafly kwenye ndoto, tulivyoenda kwenye mahema kulala. Nikajiuliza kitanda kina maana gani? Likaja lile neno la ndoa na iwe safi, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na maradhi yawe safi. Kwa hiyo siku nikasema ina maana Mungu amenirudishia ndoa yangu na maradhi yanakuwa safi. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Nilipofika nyumbani nikasema bado nazidi nataka kumuona Mungu. Kwa hiyo nikaendelea kumtafakari Mungu na kusoma zile brochure na kujitakasa kwa damu ya Yesu, nikaendelea. Si kilichofuata sasa inabidi tuamkie ni Jumapili tunaenda kanisani. Mume wangu ndakawa yani wa kwanza kabisa kuwahi twende kule tunakoendaga. Lakini mimi nasema nilikofunguliwa nataka niende huko. Namshukuru Mungu katika hilo lilipita. Ila lilipitaje? Nilichukua brochure nikaziweka chini ya kitanda mto wake anakolala. Nilijikuta tu nachukua brochure naziweka chini ya mto wake akalala bila kuziona. Ilipofika usiku amelala na mimi nimelala na yeye kalala. Yaani niliona kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu nilichokiona, yani kama vile naota ila kama vile niko macho, sielewi naota au niko macho. Yaani yeye alivyolala naona kuna mtu mwingine anatoka ndani yake. Sasa nikaa nashangaa. Yeye namuona amelala, lakini katika kulala naona kuna mtu mwingine katoka ndani yake kasimama. Sasa mbona namuona huyu hapa na huyu anayetoka ndani yake, kama kuna mtu kamenyeka ndani yake. Nikazidi kushangaa hili jambo ni jambo gani? Yule mtu alipotoka nikazidi kukaza macho, mbona mume wangu namuona? Alafu huyu aliyetoka ndani yake ni nani? Yule aliyetoka kama vile kaenda nje.
Alafu ile bado nashangaa mbona mume wangu, yani natafakari mbona mume wangu ni huyu na aliyetoka ndani yake ni yupi? Maana nilijua mume wangu labda kaamka, ila kumbe kuna kama yani kama vile sielewi, yani kile kilichoniona kinamtoka ndani yake, ila namuona ni yeye, ila yeye kalala. Ghafla nashangaa yule mtu akarudi na kisu. Yaani yeye namuona mume wangu kalala, alafu yule mtu kalala juu yake, ananivizia mimi anichome kisu. Ila ananyanyua kisu, nikapata nguvu nikamsukuma. Lakini alivyonyanyua kisu nikaiona ile sura ya yule mzee niliyekuwa namuona. Yaani nikasema na maana huyu mzee ndiye alikuwa ndani ya mume wangu anataka kunichoma kisu, kakasirika. Kwa hiyo nikashtuka nikamsukuma kule, nikashtuka ninaema. Nikasema Mungu, hili jambo sijalielewa. Nikamshukuru Mungu, lakini kwa kuwa sijachomwa kisu. Ile kesho yake nikasema mume wangu nitakusimulia. Wewe usione mimi naenda kule mbali naacha makanisa mengi hapa. Mimi sio mzurulaji makanisani. Na tangu umeniona hujawahi kuniona nazurura kwenye makanisa. Ujiulize mke wako ni na nini mpaka naacha makanisa yote haya naenda mpaka kule mbali. Ujiulize kuna nini. Na ukimaliza kujiuliza utajua kwamba kuna kitu kizito ambacho nilikuwa nimebeba wewe hujui. Wakati niko naye kuna muda alikuwa anaota kuna mwanaume anakuja. Yaani yeye kipindi cha nyuma hapo alikuwaga anaota kuna mwanaume anakuja upande wangu, anampiga. Sasa akimpiga teke, namuuliza mbona unaota unanipiga teke? Alikuwa ananiambia kuna mwanaume nimeona anakuja amevaa suti anakuja upande wako. Mara ya kwanza, mara nyingine, siku nyingine akapiga teke. Naambia nini? Anasema nimeona nyoka anakuja upande wako. Siku nyingine akasema naona paka anakuja upande wako. Ila mimi akiniambia naunganisha kwenye lile limzigo nililolibeba na nyamaza. Kwa hiyo nikamwambia zile ndoto ulizokuwa unaota, mimi nilikuwa na mzigo natembea nao. Kwa hiyo mimi ndo mzigo nilioamua kwenda kuutatua, na kama sio neema ya Mungu hii ndoa isingekuwepo. Nikaanza kumkumbusha baadhi ya moja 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 kila kitu, na akaona ni vitu halisi. Kuna muda alikuwa akinishika nasikia naumia. Yaani akinigusa tu nasikia naumia. Nikamwambia unakumbuka ulikuwa ukinigusa natoa mkono wako na urusha huko, au ukiniwekea nani nasikia maumivu, nasikia kuna kitu kizito. Akasema yeye. Nikamwambia si nilikuwa sikusikii wewe, nilikuwa nasikia nimebeba kitu kizito, yani nashikwa na kitu kizito kinaniumiza. Akaelewa. Nikamwambia unakumbuka kuna siku nilikutukanaga una sura mbaya wewe? Akasema nakumbuka. Nikamwambia mimi sikukuona wewe, niliona lijitu libaya. Ndio nikajikuta naropoka, sura mbaya wewe. Libaya wewe. Alafu kesho nikakuomba msamaha. Nikasema unakumbuka? Akasema nakumbuka. Nikamwambia kwa hiyo mimi nilikuwa nahangaika hili tatizo litaondoka lini? Kwa hiyo nilipopata msaada ni kule nilikoenda ndo mtumishi ameweza kuondoa lile tatizo. Kwa hiyo wewe sasa hivi nikikuona na kuona wewe na kupenda wewe, yani namuona yeye. Kwa hiyo namuona yeye kabisa.
Haleluya! Kanisa, pigia Yesu makofi. Jehova wetu mighty Savior. Haleluya! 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 Kwa hiyo sasa ukimwangalia unamwona mwanaume wako wala sio mzee.
Yaani namuona handsome wangu yeye mwenyewe.
Haleluya! Na wala ule kule kutokutulia hakupo tena.
Yaani hakupo, nina amani na nina furaha, na nasema gharama iliyotumika. Unajua mtu mzima kuaibika, unagaragara, unasema vitu vya ajabu, alafu urudi kwenye vile vile vitu vya ajabu ili uanguke tena, ni gharama nzito. Nikasema kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu nitasimama, nitasonga mbele. Kwa hiyo lilipokuwa likija wazo baya, nasema we Jehova Edi ameshasimama hapa upenyi. Mungu wa mtumishi Sanga ameshasimama hapa upenyi.
Haleluya! Kanisa, mpigie Yesu makofi. Jehova wetu. Endelea dada.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, na nilivyomsimulia mume wangu akaa amepokea, ameelewa, tunafurahi, tuna amani, tunazungumza. Yaani tuna furaha kwa kweli. Alafu mbele naona ushindi. Sioni tena ile hofu ya kwamba kuna kushindwa tena. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwamba amerudisha tumaini la kwamba kusonga mbele pasipo kushindwa lipo. Kwa hiyo nikasema mimi hapa sitoki, nyumbani kwa Bwana kuna amani, hapa sitoki. Kwa hiyo mgogoro uliokuwepo, ninachukuaje hatua ya kutoka huku na kwenda kuwa mtu wa huku kabisa kabisa?
Yes.
Maana ile Jumapili niona mume wangu anavaa kwa ujasiri anaenda, na mimi nikavaa nikaenda naye. Sasa nitafanyaje? Tulipofika kule kuna mazungumzo yalifanyika, nikapata ujasiri wa kujibu, nikaondoka. Ila nikamwambia mume wangu, mimi kwa kweli kule ndo kwangu. Namtukuza Mungu. Juzi nikasikia Mungu ananiambia, kwanza aliniambia utatangatanga mpaka lini, hilo likapita. Namshukuru Mungu sana. Juzi nikasikia ananiambia, sasa utawapeleka lini watoto wakapate upako?
Haleluya.
Kwa hiyo nikasema nitaenda nao. Asubuhi yeye ndo kanipa amani ya sasa si mtachelewa. Sasa mtachelewa. Nikamwambia hatuchelewi, tunawahi. Kwa hiyo ni kweli kabisa tukawahi kwenye saa 3 hivi tukajiandaa, nikaondoka na mtoto mmoja ambaye ndiye yeye mwenyewe nimemfunulia, nikaanza kumuelezea hali halisi ya kufungwa na kufungulia, na yeye akaelewa. Nikamwambia unaona mtoto akili zake darasani hazikai, nyumbani ukimfundisha anafundishika, akifika shuleni anafanya ndivyo sivyo. Ile yale yale akileta nyumbani ukimpa andika anaandika vizuri, akifika shule ndivyo sivyo. Nikamwambia hapa kuna tatizo, na ndo mtoto wetu wa kike. Akasema nenda nao wakaombewe. Kwa hiyo nikasema nitaanza kuja na huyu wa kike, lakini namwamini Mungu watakuja wote na yeye hatakuja, maana na yeye ujasiri wa kwenda kule kapoteza. Leo hajaenda, kaenda zake pengine. Nikamwambia utakuja, we ni wa huku, Bwana ameshatupa tunda la uzima, hatufi tena kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Sasa mama, haya mambo inawezekana wewe umesema, lakini kuna watu tumo hapa tunapitia hali hiyo, lakini hatuwezi kumshirikisha mtu yeyote. Una nini cha kumshauri mtu wa namna hiyo, iwe yuko hapa au anakuangalia kwa njia ya mtandao wa kijamii na ana mambo yanayofanana na hayo katika ndoa yake, kulingana na jinsi Mungu alivyokuonekania, una nini cha kumshauri?
Mimi ninachoweza nikamshauri mtu aliyeko hapa aliyeko kule ni kwamba suluhisho la tatizo liko kwa Kristo Yesu. Kwa sababu kama ningeamua kutoka kwenye ndoa, bado tatizo ningetoka kwenye tatizo, ningeenda kwenye matatizo. Kwa hiyo wakati wa kutafuta suluhisho, mshirikishe Mungu. Nia kwamba nataka niishi maisha ya Kristo. Yesu hawezi kumpoteza anayemhitaji. Anasema yuko anabisha hodi, na kama anabisha hodi anachotaka ni kufungua, na kufungua ni kule kuwa na shauku, nataka nikutwishe Yesu huu mzigo na hii fadhaa. Kwa hiyo akinia ndani yake kwamba nataka nimuone Yesu aliye hai. Ni kweli wako watu wengi, wako watumishi wengi, wako watu wenye hekima nyingi, lakini mwingine ukilimwambia unalikuta nje. Lakini nikimwambia Yesu ndani ya mtumishi wa Yesu nitakuwa salama. Kwa hiyo asikate tamaa, haje kwa Yesu. Yesu anatutua mizigo.
Haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi ya ushindi. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hilo neno limekuwa halisi kwenye maisha ya huyu dada. Dada, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako, na tunaamini siku nyingine utakuja kushuhudia tena ukiwa na mume wako na watoto wako mahali hapa.
Amina.
Labda kabla sijamalizia, nitaje nikuulize swali moja dada. Umezungumza kwamba ulikuwa unaenda kwenye kanisa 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 kanisa, lakini ukupata msaada. Labda kwa kifupi sana utusaidie kutupa tofauti, kwa sababu kuna mtu atakuangalia kwa njia ya mtandao wa kijamii, yuko mahali pengine. Utusaidie kwa kifupi, ni tofauti gani ambayo wewe umeiona kati ya mahali hapa na kule ulipokuwa unaabudu kwanza?
Ni kweli mpaka sasa hivi kuna choo nimekiacha kimening'inia, nimevua taharuki kule. Mwenyekiti, katibu wa kina mama, yani nimezalisha taharuki. Wananisubiri nikasimikwe, na mimi nimesema sisimikwi, naenda kwa Yesu. Kule na nilivyolinganisha, kwanza jibu la kwanza nililolipata ni kweli watu wote wanahubiri, ni wote wanamtumikia Mungu. Lakini nilivyopata majibu ya kwanza niliyapata siku nilipofika Kibaha, hata huku kuja hapa, maana nilikuwa bado naogopa kale kama mahubiri ka wale wa uongo, wale wa uongo, kalikuwa bado kanapiga kelele. Lakini nilivyoenda Kibaha nikaanza kupata akili, watumishi wako committed. Wako committed wapi? Wako busy na kuhakikisha watu wanamuona Mungu. Kwa hiyo nikalinganisha huku na huku, nikaona huku watu wako committed kuona watu wanamuona Mungu. Alafu kitu cha pili nilicholinganisha nikakiona, mtumishi wa hapa anajijua yeye ni nani 200% sio 100 tena mbele za Mungu. Hatetemeshwi na nani kaja wala cheo. Kwa sababu gani nilichokuja kugundua? Makanisa mengi akiingia mtu akasema mimi ni mfanyakazi sehemu fulani, mimi ni fulani labda sehemu fulani, mara moja Bila kujua huyu ni nani. Yesu mwenyewe alimjua yule aliyekuwa si kwenye mletema, akamwambia wewe ni Mwebrania halisi. Yaani Yesu alikuwa anaweza kumjua mtu. Wenyewe hawana haja ya kumjua mtu. Yaani madam ana cheo, anaonekana ana gari, ana nini, akifika tu vyeo, vyeo. Yaani unakuta mwingine hajafunguliwa. Nilikuwa nikiangalia wanavyomheshimu mume wangu, hata kuomba sala dakika 2 hawezi. Lakini sasa nikasema hawa wangekuwa wanajua hawa huku. Yaani huyu nimemleta garage nataka tufunguliwe, lakini yani akifika ni makofi, yani na yeye cheo cha kinamkaribia. Nikasema wangejua. Kwa hiyo hapa wako committed kuhakikisha watu wanakutana na Mungu, sio watu wanakutana na sifa zao mbele ya madhabahu.
Haleluya. Mama, Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa ushuhuda wako.
Amina, nashukuru pia.
Tunatamani wakati mwingine Bwana aendelee kufanya zaidi ili tukusikie tena baadaye.
Amina, amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.